Anaitwa Zari the Boss Lady. Huu ni ujumbe ambao ametuliza akili zake na akaamua kuandika kwa ajili ya mashabiki zake. In case wewe ni shabiki wa Zari the Boss Lady, hii ni ya kwako. Hii ni zawadi ambayo Zari the Boss Lady ameitoa kuja kwako. Believe me, yani kama kweli wewe ni shabiki wa Zari the Boss Lady, hii ipo kwa ajili yako na usipange kuikosa, cause umemkubali, umemwaminia muda mrefu. Sasa leo hii ameiandaa kwa ajili yako na ikutie moyo, ikupe hamasa, na kama una dream pia nyinginezo za kufika mbali, basi leo Zari anakuacha na hii hapa. And of course bina enjoy kina manoma kuwa na at least basi amewakumbuka mashabiki zake kwa jambo la muhimu, maana mmekuwa mnaraumu sana kila siku, mara oh kapiga nguo sijui zimekaaje, lakini leo ameona ngoja ni share na ninyi ujumbe huu hapa. Huu ni ujumbe ambao tembea nao kwenye mwezi huu wa pili, mwezi wa makopa kopa, mwezi wa mapendo. Ndugu zangu kina Amina Abdalla na wengineo, I don't know ni Rehema Abdalla kitu kama hiko. Wewe bana ulikuwepo na Hot Chamber kitambo, umekuwa na mimi kitambo, umekuwa naandika majumbe kibao na wengineo ambao mnadropisha comment zenu kupitia press the maoni za Hot Chamber. Endeleeni kufanya hivyo pia kadri mwezavyo. Na wanangu wengi sana kutokea Zanzibar huwa nawaona kwenye comment zangu, endeleeni kuniandikia majumbe yenu. Lakini mwezi huu wa pili, as I told you, ukiandika chochote kuhusiana na mubebe wako itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Wish kuona unaandika, yani kama unayo confidence ya kutaja jina la bebi wako kupitia kwenye press ya maoni, ndo nataka ufanye hivyo. Kama huwezani, usidropishe comment yako hapo Hot Chamber hata kiduchu. Yani kama huwezi kuandika chochote kuhusiana na bebe wako, na kama unaweza kuandika lakini huwezi kumention jina la bebe wako pia, don't do that cause utakuwa unatudanganya. Mwezi huu wa pili, mwezi ambao sehemu ya mute kupitia kisehemu cha status za WhatsApp kinafanya kazi sana. Kuna sehemu inaitwa mute pale. Mimi ni wajuzeni tu wanangu, mtakuwa muted sana, yani mtapigwa mute kinoma noma, mpaka naomba WhatsApp wangekitoa hichi kisehemu. Kuna ndugu zangu mko na ile WhatsApp yenu ile huwa hamjali hata mkiwa muted mnaona, sio case, lakini lengo ni kwamba ile sehemu ya mute ingetolewa kidogo, manake da huu mwezi watapostiwa wengi, lakini unaweza ukawa unajiona mwenyewe tu. Hiyo sehemu WhatsApp mngeitoa kwanza bwana, watu wana vitu vyao sasa hivi. Basi sawa bana, mimi nikujuze, andika hivyo ujumbe wowote unaohusiana na mbebe wako kupitia mwezi huu hapa wa pili, mwezi wa makopakopa, mpaka pale utakapofika siku ya Valentine Day. Mimi nitatuma jumbe hizo kwenda kwa mbebe wako. We andika tu chochote, alafu mwambie bebe wako pita na Hot Chamber pale, utakutana na jambo lako. Make sure unafanya hivyo. Mimi hapa kesho mapema tu napita na kile ulichokiandika kwenda kwa bebe wako. So mwambie tune Hot Chamber, alafu sisi tutawakilisha, au vipi? Asante sana kwa kuendelea kuitazama Hot Chamber. Nikurudishe kwenye kile ambacho Zari the Boss Lady amekifanya kwa ajili yako. Nafikiri leo Zari bana, hii ndio time watu wanasema kuna time hata saa mbovu huwa inasema ukweli. Ni mara chache sana utaona Zari akitulia na kuandika vitu vya aina hii. Sasa ni hivi, nikuulize tu maybe swali, kwenye maisha yako umeshawahi kuwa mtu wa kuishi kwa matumaini, kwa kuamini ipo siku utafanya kitu na kuto kujiamini kwamba ninaweza nikakifanya hiki kitu? Watu kama kina Zari the Boss Lady leo wamefika hapo walipo, haikuwa kwa sababu ya kuwaza kwamba I think nitafanya, yani eti maybe naweza nikafanya labda fulani hivi, sijui kama unanielewa. Ilikuwa ni nataka kufanya, naweza kufanya na ninafanya. Ishi na haya maneno ninayokuambia mia hapa sasa hivi. Haya ni maneno baadhi yanayopatikana kwenye ujumbe wa Zari the Boss Lady. Anasema ibadilishe akili yako na ufahamu wako, ewe mwanadamu, especially wewe mwana Hot Chamber. Make sure pia kwamba unakuwa mtu wa kuto kuamini vitu kwamba eti naamini nitafanya. Sasa ibadilishe akili yako, uwe mtu wa kuamini kwamba ninakwenda kufanya hili jambo leo. Wewe si unatamani kununua gari mwaka huu, basi zungumza na Mwenyezi Mungu, mwambie mwaka huu ndio mwaka wangu wa mwisho kutembea kwa miguu. But this time unazungumza hivyo, uwe ni mtu ambao unatafuta pesa. Usiwe mtu unazungumza vitu halafu umelala kwenye kitanda unasema mwaka huu mie nanunua gari. Hapana, hiyo haiwezi kukusaidia. Mwambie Mwenyezi Mungu nanunua gari, nanunua ndinga, lakini make sure unakuwa ni mpambanaji wa kweli kweli. Jasho likutoke huko kilia na Mwenyezi Mungu wako. Hapo hakika utapata ndoto zako. Kwa nini uzungumze na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu binadamu wenye visilani, chuki, husda hawajai kuisha, wapo kwa ajili yako pia.
Hilo ni wazo zuri, lakini mwishoni Zari ameandika happy new week, kwa maana wiki hii hapa tulianza ya Jumatatu iwe wiki ya wewe kusema ninakwenda kufanya. Wewe si unaenda kazini, basi amini ya kwamba unakwenda kutengeneza pesa, haukwendi kujaribu. Yaani unakwenda kwenye biashara, amini huko unakokwenda ni kwenye kutengeneza money, sio kwenda kujaribu kutengeneza money. Sio kama unanielewa. Usimwambie mtu, usijiambie mwenyewe ninakwenda kujaribu, sema ninakwenda kutengeneza money, ninakwenda kuchange hii hali niliyokuwa nayo kutoka hapa nilipo kwenda kwenye another level. Nitakuwa Mwamposa na kuelekea bana we. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber. Ichukue hiyo,